Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Mambo ni mengi kweli kweli, kumeanza kuchangamka sasa kunako ligi kuu ya soka Tanzania bara. Young Africans wameamua tena kuidindia ama kuionyesha TFF kwamba lazima tufuate taratibu na sheria za soka. Kunani Young Africans hajasafiri mpaka sasa kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons. Mengi yanazungumzwa, lakini kubwa zaidi, taarifa rasmi inasemekana klabu hiyo haijapokea ya wapi wanakwenda kucheza mchezo huo baada ya siku chache zilizopita uwanja ambao Tanzania Prisons wanaotumia kama nyumbani pale mkoani Mbeya, kwa maana ya Sokoine kufungiwa kwa maana ya kutokizi vigezo vya kuchezewa mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mambo ni mazito kweli kweli, utakwenda kusikia hapa, lakini taarifa hii pia inapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamani kijana wako. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati Bati Quality ipo tena ipo kwa ajili yako? Kwa mawasiliano zaidi bwana, unaweza kupiga simu nambari 0 715 18 66 72 ni 0715 18 66 72. Piga hiyo ili upunguziwe bei, uletewe mpaka sebuleni kwako. Niko naye hapa Steven Mapunda Garincha, tutakwenda kusikia mengi na mazuri na zile small small details. Mapunda, uko vizuri?
Ya, mimi niko vizuri.
Uzima upo na hulalamiki?
Mungu ni mwema kwa kweli. Vyungu vinazidi kupasuka, Kwaresma inazidi kusogea. Muda si mrefu tutaingia kwenye Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, hatimaye Pasaka.
Shughuli imekwisha.
Na kujuaga wewe bwana, wewe mzee wa kufunga siku ya majivu na siku ya Ijumaa Kuu.
Na siku ya Ijumaa Kuu.
Wanasema kwamba funga siku ya Ijumaa Kuu,
Usile nyama, funga Jumatano majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu.
Hapo ndipo kipengele chokishikilia zaidi.
Ah, kabisa. Hivyo ndivyo ninavyozingatia.
Lakini mimi 40 zote naenda.
Okay. Mungu akutie nguvu.
Ah, amina amina.
Mungu akutie nguvu.
Sawa sawa.
Bwana, taarifa mpya, Young Africans hawajasafiri mpaka sasa tunapozungumza. Mchezo ambao wanatakiwa wacheze na Tanzania Prisons, kwa mujibu wa vyanzo vya ndani na vya uhakika, bado Young Africans hawajasafiri na inaelezwa ya kwamba hawajui wanasafiri wanakwenda wapi.
Ndio.
Sasa hii imekaaje Steven Mapunda, na italeta athari gani hii kitu?
Of course ni kwamba ni kitu ambacho kimeleta mgagasiko na kutokueleweka kwa urahisi kabisa, kwa sababu inafahamika kwamba kwa mujibu wa taratibu ni kwamba taarifa ya kuweza kubadilisha venue ya kiwanja huwa inatoka siku 21 kabla ya kuelekea kwenye mchezo, au inaweza ikatoka siku 7 kuelekea kwenye mchezo, kwa maana ya kwamba wiki moja. Lakini ukiitazama taarifa hii mpaka kufikia hivi karibuni na hivi ninavyoongea, bado taarifa haijakuwa rasmi kutoka katika bodi ya ligi kuelekea kwa klabu husika.
Sawa.
Ni kweli huwa venue ya uwanja wa nyumbani anapewa zaidi mwenyeji kwamba kuweza kuichagua mechi yake anaichezea wapi. Hiyo ni kweli kabisa, lakini kwa mujibu wa utaratibu inatakiwa taarifa iweze kutoka siku 21 kabla ya mchezo au siku 7 kuelekea kwenye mchezo. Lakini ukiangalia mpaka hivi sasa huwezi kupata hicho kigezo cha siku 21 wala huwezi kupata kigezo cha siku 7, na ndio maana hapo Young Africa nao pia wameweza kusimama na kuweza kuangalia msimamo wao unaweza kwenda kuwasaidia kwa namna gani. Ukiangalia mpaka hivi sasa safari za ndege ambazo walitakiwa kuweza kucheza mechi hiyo tarehe 12 mwezi huu. Safari za ndege kuanzia tarehe 10, tarehe 11 ndege imejaa, haina nafasi. Nafasi iliyopo ya kuweza kusafiri ni tarehe 12, ambapo tarehe 12 hiyo ni siku ya mchezo. Je, Yanga watasafiri tarehe 12 kwa ndege kuelekea Tabora, alafu siku hiyo pia waweze kucheza mechi, alafu waweze kugeuza ili tarehe 15 waweze kucheza na Azam? Is it possible? Umeelewa vizuri hapo eh? Kwa hiyo kumekuwa na mgagasiko mkubwa zaidi na sitofahamu. Mtu hapa anaweza akasema kwamba kwa nini Yanga waliweza kuhamisha kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda uwanja wa Amaan Complex na hakukuwa na kwalo yoyote, na bodi ya ligi waliweza kuthibitisha kwamba Yanga wako sahihi. Na leo hii kwa nini Yanga waweze kugomea mechi dhidi ya Tanzania Prison alafu ionekane kwamba Tanzania Prison hawako sahihi? Taarifa ya Yanga, bodi ya ligi walitoka hadharani na kuweza kukiri kabisa kwamba Yanga walitoa taarifa mapema.
Kuhusu kuomba mabadiliko ya uwanja, na bodi ya ligi walikwenda katika uwanja wa Amaan Complex kwenda kuzungumza na wamiliki wa kiwanja. Na walipoenda kuzungumza na wamiliki wa kiwanja, kaonekana kwamba kwa tarehe hiyo ambao wanahitaji kucheza mechi uwanja uko wazi, unaweza ukatumika. Lakini pia hawakuishia hapo, wakaangalia pia, je, kiwanja kinakidhi kuweza kuhosti mechi ya watani wa jadi? Wakaangalia wakaona kwamba kiwanja kwenye pitch kina hadhi. Ukienda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo pia kina hadhi. Kwa hiyo kinaweza kabisa kikaweza kuhosti mechi kubwa kama hiyo. Wakakubaliana hivyo, na ndivyo ambavyo bodi ya ligi walisimamia msimamo wao kwamba lazima mechi ichezwe na mechi ikachezwa. Scenario hiyo iko tofauti na scenario hii ambayo Young Africa wanaipitia kwa sasa, mechi dhidi ya Tanzania Prison, kwamba inatakiwa taarifa itoke siku 21 kuelekea kwenye mchezo ama siku 7 ikiwa dharura ya ghafla sana inaweza ikafanywa ndani ya siku 7, kwa maana ya kwamba wiki moja mtu kuweza kujipanga. Na siku zote ili kuweza kuelekea kwenye mechi lazima mchezaji aweze kupata saa 72 kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine, na anapokuwa anasafiri lazima aweze kupata saa 24 zaidi hadi saa 48 zaidi kuelekea kwenye mchezo, kwa maana kwamba kama ni mechi tarehe 12, ina maana kwamba anatakiwa aweze kusafiri labda kuanzia tarehe 9 ama tarehe 10 ili aweze kufika pale, aweze kupata kupumzika. Baada ya hapo aweze kupata mazoezi ya siku moja kabla ya mchezo, kuweza kupata pitch feeling na vitu kama hivyo ili kuelekea kwenye mchezo. Lakini ukiangalia mpaka hivi sasa kwa Young African imekuwa tofauti kwamba nafasi iliyopo ya kuweza kusafiri ni tarehe 12 kwa ndege, na kama watakwenda kwa usafiri mwingine usiokuwa wa ndege, tafsiri yake ni kwamba safari yao itaishia njiani. Wakitumia basi, manake safari yao itaishia njiani, tarehe 12 zima wataitumia wakiwa njiani. Na kama wataitumia ndege, manake watasafiri tarehe 12, tafsiri yake ni kwamba watafika siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo wataingia uwanjani. Wakati huo pia wana kipengele cha kuweza kucheza mchezo unaofuata dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna ugumu wa namna moja au nyingine kwa Young African kuweza kuingia katika mchezo huo na kuweza kufanya kila kitu kiweze kuwa sawa sawa. Mimi nafikiri kwamba kuna haja ya kufanya na kuna haja ya kuweza kutoa taarifa ya kina kabisa kuhusiana na mchezo huo, na Young African mpaka hivi sasa bado wapo kwenye usahihi.
Wese. Kwa hiyo Young Africans iko sahihi kwenye hili ambalo wanalishikilia kutopata taarifa rasmi na mambo kadha wa kadha kuelekea kwenye huo mchezo. Steven Mapunda Garincha.
Yeah, of course wako sahihi kwa sababu kwa mujibu wa kanuni na taratibu, ukisoma vizuri kile kipengele cha 21 inasema kwamba lazima taarifa itoke siku 21 kabla, lakini pia lazima pia taarifa kama ni ya dharura zaidi ndani ya siku 7 kuelekea kwenye mchezo husika. Ukiangalia Young Africa wako out of time kwa zote mbili. Siku 21 wako nje nayo, siku 7 wako nje nayo.
Saba.
Kwa hiyo kwa staili hiyo ina maana kwamba Young African wanakuwa wako sahihi kabisa kuweza kuhitaji haki yao iweze kutendeka vizuri. Na mbaya zaidi ni afadhali ingekuwa inachezwa katika mkoa wa karibu. Kutoka Dar es Salaam kwenda Tabora ni mkoa wa mbali sana, na isitoshe tayari wana intensity game dhidi ya Azam ambayo pia watatakiwa pia wafanye safari tena kurudi katika kituo chao cha Dar es Salaam ili kuweza kuja kukabiliana na Azam FC. Kwa hiyo kunakuwa na ugumu kwa kiasi fulani, na ukiangalia pia kumekuwa na mpangilio wa mechi zilizofuatana sana. Wametoka kucheza na Singida Black Star, baada ya Singida Black Star wamekuja wamecheza na Polisi Tanzania, baada ya Polisi Tanzania wanakwenda kucheza na Tanzania Prison, baada ya Prison wanakwenda kucheza na Azam. Kwa hiyo unakuja kuona mpangilio wa mechi takriban 4 wa ndani ya siku zisizopungua siku 9. Kwa hiyo ina maana kwamba wana wastani wa kucheza siku moja, siku mbili na nusu kwa kila siku ili kuweza kukamilisha ratiba yao hiyo. Kwa hiyo kuna ugumu ambao kidogo hapo kwa upande wa Young African, ukivaa viatu vyao unakuwa unawaelewa kile ambacho wanaweza kukilalamikia kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Tanzania Prison. Na ukiangalia mchezo ambao ulikuwa unatakiwa uchezwe ilikuwa ni kule Sokoine. Uwanja wa Sokoine haujakidhi vigezo. Walicheza dhidi ya Azam, uwanja ulikuwa mbovu kweli kweli, na bodi ya ligi waliamua kuweza kufungia uwanja huo, na wao sasa kama timu mwenyeji kuweza kutafuta uwanja mwingine. Uwanja ambao waliweza kutafuta wao wanasema Tabora, Ali Hassan Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi unatumika kwenye championship na wenyeji wa uwanja huo ni Mbeya Kwanza. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kuidhinisha kwenda kucheza ligi kuu wakati huo bodi ya ligi haijatoka hadharani na kuja kusema kwamba je, walipata taarifa muda gani, waliconfirm muda gani, walitoa taarifa kwa timu mgeni baada ya muda gani.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tunasubiri kujua kwamba maharage mboga ama kiungio cha kande, lakini ndivyo ambavyo tunasubiri kuona, je, yataisha kienyeji ama sheria itafuata mkondo wake. Jina langu naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli, Damian Mapunda, na mimi sina la ziada, itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.